Mtazamaji wa MS Online TV, ninachukua nafasi hii, natumia nafasi hii kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu linalosema yanayoendelea baada ya kifo. Katika somo hili tunaangalia mambo ya usuyo umilele, kwa sababu wanadamu wamewekewa umilele katika roho zao, sio viumbe ambavyo vina exist, vinakuwepo kwa muda alafu vinatoweka. Hivyo nikukaribishe, tutaenda kuanza pale ambako tulikuwa tumeishia. Nitaenda kumshukuru Mungu kwa ufupi na tutaunga pale ambako tulikuwa tumeishia kwenye sehemu ya kwanza, tutaendelea vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante tena kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umetujalia wanao. Upendo wako Mungu umetuvuta kwako. Wewe Bwana umetupenda kwa upendo wa milele na kwa fadhili nyingi umetuvuta kwako. Hata njia ya kujifunza kwa mtandao ni kwa sababu upendo wako Bwana unatuvuta tupate kutubu. Asante maana umetupenda upeo na ni pendo lako Mungu linatupa kuendelea mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja atakaye view video hii Bwana kwa njia ya mtandao. Mungu mwenye nguvu, ninaomba ukamhudumie pale alipo. Atapokuwa akitazama na marafiki zake na ndugu na jamaa, Mungu kawaguse na maisha yao yakabadilishwe, ikawe ni kumbukumbu kwamba walikutana na neno la kuwabadilisha maisha yao kwa njia ya mtandao tu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi session yote mikononi mwako. Uwepo wa Roho Mtakatifu ukafunike, nguvu za kimungu zikafunike, Roho wa kweli akatawale mahali hapa, maana ulisema atakapokuja huyo Roho wa kweli ambaye hata sasa yupo atatutia katika kweli yote. Huu ni wakati wa kuisikia kweli yote ya Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Session iliyopita tulikuwa tumefikia mahali penye pa kuangalia mafundisho ya dini mbalimbali duniani na namna yanavyotambua mambo yanayoendelea baada ya maisha ya hapa duniani. Mungu ameweka mioyoni mwa wanadamu. Unajua Mungu alipowaumba wanadamu amewawekea mioyoni. Neno hilo tulilosoma ambalo limebeba somo letu, Mhubiri 3:11 inasema tena ameweka milele mioyoni mwao. Kuna mambo wanadamu wameumbwa wamewekewa tayari. Ndio maana hata concept wazo la kusema kwamba hawa ni wapagani, wao kwa namna yao fulani kuna namna wanafanya ibada. Kuna namna wanafanya ibada. Unajua kabla hazijafika, kabla hazijahubiriwa habari za Ukristo, kabla ya Uislamu kufika kwa njia ya ukoloni, haina maana Afrika watu walikuwa waabudu. Walikuwa wanaabudu kwa sababu wamewekewa mioyoni mwao kuabudu. Iwe walikuwa wanaabudu mizimu bado ni kuabudu. Kama walikuwa wanapanda kwenye milima, miti wanaabudu, bado walikuwa wanaabudu. Nilipata nafasi ya kusomea masuala ya African Traditional Religions, dini za asili za Afrika. Nikagundua masuala ya ibada Mungu aliyaweka moyoni. Yakikosekana, habari za Mungu wa kweli zikikosekana, watu wataabudu jiwe, wataabudu ng'ombe, wataabudu chochote, lakini wamewekewa mioyoni. Kwa sababu hiyo nilikupa majina ya dini kadha wa kadha, mambo ambayo nimeyafanya katika somo langu jingine na tutajifunza kwa kupitia MS Online TV. Endelea kufuatilia. Liko somo linasema ni imani ya dini ipi iliyo ya kweli. Kwenye hilo somo tutachambua imani dini kubwa kama 19 za dunia na matabaka yake, subcategories karibia 270, na kujua yanaamini nini, yanajifunza nini. Kwa hiyo endelea kufuatilia MS Online TV, hayo utayapata kwa kina. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tunayokuwa nayo ya muda pamoja na kusudio la somo hili, sitafanya hiyo kazi ya kuchambua kwa ujumla, na badala yake nitakupa makundi mawili. Hizi imani zote nitaamua kuweka kwenye makundi mawili, kisha nitachambua. Kundi la kwanza ni imani zote zenye muunganiko na Ibrahim. Hilo ni kundi la kwanza, linaitwa Abrahamic Faith. Sasa Abrahamic Faith, kundi la imani zenye muunganiko na Ibrahim, tunazungumzia Judaism, dini kubwa kabisa ya Kiyahudi. Tunazungumzia Christianity, dini kubwa kabisa duniani. Kwenye somo langu ile nyingine nimeweka kwa takwimu na nitataja katika wanadamu bilioni 7, Bilioni 2.1 ni Wakristo. Kwa hiyo ni miongoni mwa dini kubwa. Hizo ni takwimu za kidunia. Alafu miongoni mwa hizo tena Abrahamic faith ni pamoja na Islam. Islam ni miongoni mwa imani zenye muunganiko na Ibrahimu. Kwa hiyo hizi Abrahamic faith zote, imani zenye muunganiko na Ibrahimu zote zinaamini kwa habari ya mambo ya afterlife, kwa namna ya kwamba kuna mbinguni kwa Mungu na kunaamini kwamba kuna jehanamu. Waite jehanamu, iitwe jahanamu, vyovyote tu, lakini hizo Abrahamic faith zote, Judaism, the Great Jewish religion, utaje Christianity au Kristo, utaje Islam, Islamic religion, zote hizo zinaamini kwa habari ya afterlife, mambo ya baada ya yanayoendelea baada ya kufa. Inaamini kwa habari ya mbinguni kwa Mungu na inaamini kwa habari ya sehemu nyingine ya mateso. Hilo ni kundi la kwanza la imani. Na kundi la pili la imani tunaziita Dharmic faith. Neno Dharmic from the word Dharma, D H A R M A, inaita neno Dharmic faith. Kundi hili la pili la Dharmic faith linajumuisha dini nimezitaja hapo kwenye session iliyopita, dini kama Hinduism, Buddhism, Shamanism, Taoism, Shinto, hizo dini zote. Unajua mataifa, kuna mataifa hapa duniani ukikaa unaweza ukafikiri watu wote ni Wakristo na Waislamu. Kuna mataifa unakuta taifa zima, dini ya taifa zima. Unataja sijui Japan unakuta ni Shinto, unataja China unakuja kukuta ni Taoism. Kwa hiyo hao wote wana mambo wanayaamini. Sasa kwa sehemu kubwa dini hizi kama Hinduism, Buddhism zinaamini kwa habari ya umilele, lakini wao wanaamini kwa sura nyingine tofauti na hiki tunachojifunza sisi. Kwa mfano, sehemu kubwa ya dini ya Hinduism, fundisho lao kubwa kuhusu yanayoendelea baada ya kufa, wao hawajui swala. Ukienda kuongea na Mhindi ukaanza kumwambia utaenda mbinguni kwa Mungu, hujamtamanisha chochote, maana sio sehemu ya mafundisho yao. Wala ukimtisha kwamba usifanye usije ukawa unafanya dhambi kwamba utaenda kwenye jehanamu ya moto, ukifa utaenda kuzimu, sio sehemu ya mambo yao wanaoyajua. Wao wanaamini kwa habari ya kitu kinaitwa rebirth au reincarnation. Wanaamini habari ya kuzaliwa tena. Kwa hiyo kwao hakuna kwamba unakufa unaenda zako kwa Mungu na unaenda kwa Mungu gani? Wana miungu milioni 2 iliyosajiliwa kama miungu. Sasa hakuna swala la mbinguni na jehanamu. Wanaamini kwa habari ya reincarnation, rebirth, kwamba wanadamu wanaishi kama wana desturi zao za kuzika kwa kuchoma labda mwili moto. Wanajua huyu mtu akishamaliza safari yake ya maisha duniani anazaliwa upya. Hilo fundisho lao kwenye Hinduism wanaliita samsara. S A M S A R A, wanaita samsara. Ni fundisho la rebirth and or reincarnation, kwamba unakufa unazaliwa tena. Na wanaamini kwamba kama umeishi maisha ya kwanza vizuri, unasaidia watu wenye matatizo, unakuwa mtu mwema kwa wanadamu wenzako, basi kama ulikuwa umekufa ukiwa tu ni mfanyabiashara kawaida, unaweza ukazaliwa ukawa waziri. Unaweza ukazaliwa hata nchi nyingine, Malay, ulikufa India, ukazaliwa Singapore ukiwa waziri wa nchi. Wanaamini kwa habari ya umilele, lakini wanaamini hivyo. Na kama maisha yako ya kwanza kama mwanadamu uliishi unabaka watu, uliishi unavunja nyumba za watu, unaiba, wanaamini ukifa kwa sababu ya hayo ulioishi mara ya kwanza, basi unaweza ukazaliwa kiumbe kingine, ukazaliwa hata mdudu fulani, ukazaliwa paka, ukawa tu ni paka fulani huko Uingereza. Yaani lakini ni wanaamini wameishia hapo wenzetu, hawajui haya mambo ya unaenda mbinguni kwa Mungu, usizani hapo kote, yapo kwenye Abrahamic faith, Judaism, Christianity na Islam ndio wana mambo ya kuambizana dhambi, kuna jehanamu ya moto. Maisha matakatifu kuna paradiso ya Mungu. Hayo ni yapo kwenye imani. Hivyo ni muhimu hata kwa wale ambao ni wamisionari wajue wanafanya nini kama wanakutana na watu wa imani hizo zingine. Kupata tu nafasi ya kuwa Mkristo tayari ni neema kubwa sana. Yaani kabla hatujajua unachanganya mambo gani, unaishi maisha ya dhambi, kuwa tu Mkristo umefahamu kiwango hiki cha kweli, yaani umevushwa mbali sana. Hata kama ni upo Mkristo sababu ulizaliwa huko, tayari umepewa neema ya Mungu ya kuvushwa mahali pakubwa sana. Tumia faida sasa kuijua kweli ya Mungu na umtafute Yesu kisawa sawa. Sasa naomba niweke msingi mzuri sana katika Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Okay, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mtume Paulo anazungumza habari ya miaka 10 na kitu aliona, maono aliyoyaona. Anasema kuna mtu mmoja namfahamu, anajizungumzia mwenyewe. Anasema huyu mtu kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa katika roho sijui, ila Mungu ajua.
Ameweka kama fumbo. Haina maana Mtume Paulo hakujua yale maono yalimkuta akiwa nje ya mwili au akiwa amepana mwili wake au ni roho imeondoka. Paulo mtume kwa hakika anafahamu, ila anaangalia kipi akiweke public cha kuwafaa watu ili asichanganye watu. Alikuwa anawaandikia Wakorinto watu ambao wana background za kwao zingine. Lakini andiko hili kimsingi Mtume Paulo anatuonyesha kwamba kuna namna mtu anaweza akawa nje ya mwili wake huu. Ndio tafsiri ya kuuliza swali na kusema kwamba huyu mtu kama alikuwa ndani ya mwili au kama ni nje ya mwili sijui, lakini najua kuna mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu akaonyeshwa huko mambo ambayo haijuzi mwanadamu hata kwenye neno haijuzi. Sasa Mtume Paulo anatuonyesha kwamba kuna namna roho inaweza ikawa nje ya huu mwili. Kwa kusema hivyo, niwe ninaanza kujibu na swali la baadhi ya watazamaji kama wapo namna hiyo. Kwanza ni wasii, hakikisha unafuatilia, yani usibebe dogmas. Dini zimejaa zinawaundia watu wanakuwa na dogmatic mind. Kwa hiyo mtu yupo tayari asisikilize, lakini akaona title akaona aulize tu kwa sababu kwao wanajifunza kivingine. Nikusii sana, huenda Mungu anakusudia kwa somo hili akutoe mahali kuna mambo ulilishwa hayakuwa sawa na yanaweza kuwa na hatari kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo nikusii sana ufuatilie kwa hatua kwa hatua. Kwa mfano, kuna watu wameweza kuhoji kwamba jamani, unamaanisha kuna watu, nimeona swali nalijibu moja kwa moja. Mtu anauliza kwamba je, unamaanisha watu wanaenda kuwakifa, wanaenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho? Hakuna mahali kwenye somo langu nimesema watu wanaishi kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tupo nao hapa hapa tu. Yaani mimi naweza nikawa naendelea kuhubiri hivi, nikaona kwenye ulimwengu wa roho, nikaona kwamba kuna mtu unanitazama una matatizo fulani, huo ndio ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna mahali kwenye somo letu tumesema watu wanaenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu usioonekana upo tayari. Hawaendi na watu wa roho tayari wanaishi ulimwengu wa mwili na wa roho kwa wakati mmoja. Na hata watu ambao ni wa kimwili kuna muda, kwa sababu wenyewe wanazo roho, kuna muda kwenye masomo yetu yale ya kuona ulimwengu wa roho, masomo ya ndoto, tumejifunza wanauona ulimwengu wa roho tayari. Kwa hiyo watu hawatoki duniani kwenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Huo ulimwengu wa roho upo, tunauishi tayari. Kwa hiyo huyu mtu apate nafasi, jifunze, usikilize, alafu utaona kwamba maswali ya majibu yako, majibu ya maswali yako yote yapo kwenye hizi sessions. Kwa ufupi sana, hatuwezi kukataa ukweli kuhusu maisha yanayoendelea baada ya kuachana na mwili huu. Ninaomba wale wenye msingi usio sawa wakubali kuurekebisha huo msingi ili mengine yote yawekwe juu ya msingi ulio sahihi. Kwa mfano, watu ambao waamini mambo maisha yanaendelea baada ya kufa, imewagharimu kukataa baadhi ya visa vya Biblia. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivyo, Musa akafa mwenye miaka 120 wala macho yake hayajapofuka. Biblia haikuandika kuhusu kifo cha Musa kwa kubahatisha, na sisi wengine tunasoma na vyanzo vingine vingi. Kama utataka kusoma Life of Moses utaona ni kwamba alikufa. Neno la Mungu aliongei kwa kubahatisha. Musa alikufa. Usitangue neno la Mungu. Wale wanaopenda kunukuu Mhubiri 12:7 kwamba jamani pumzi inamrudia tu Mungu ila hakuna kitu kinaendelea. Hawa watu wapo tayari wapingane hata na hili andiko kwamba Musa alikufa. Naomba niweke sawa tena hapo. Musa aliyekufa tunamsoma tena yuko hai. Yuko hai, na Mungu anajisema kwenye Mathayo 22:31, anajisema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Hawa wanaowataja walikufa vifo vya kimwili. Alafu anasema mimi ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Anawataja waliokufa, lakini bado anajisema yeye ni Mungu walio hai, akiwa anamaanisha Ibrahim mnayemfahamu yuko hai. Ana tu ule mwili wake wa udongo, ila yuko hai. Isaka mnayemjua yuko hai. Yakobo mnayemjua yuko hai. Mungu anawataja hao waliokufa kwa mwili, anajitaja ni wa hawa watu, lakini yeye ni Mungu walio hai. Ibrahim yuko hai, Isaka yuko hai, Yakobo yuko hai na wengine kama ambavyo tumejifunza tangu mwanzo wa somo. Musa yule yule ambaye alikufa ni Musa ambaye anakuja kusimama kwenye mlima, anazungumza na Yesu wakati Yesu anabadilika sura kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo hatuwezi kupindua maandiko. Kwa hiyo wale wanaosema acha Biblia ijinenee yenyewe, myaruhusu na haya maandiko yajinenee yenyewe kwamba Musa alikufa, alafu Musa miaka 1430 baadaye anazungumza na Yesu. Sio mzimu, Musa mwenyewe.
Musa mwili wa udongo ule aliozaliwa nao Misri, akatembea miaka, ule mwili wake ule wa udongo ule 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 ndio ulikufa, Mungu akauzika. Na kulipokuwa na sababu za kuuondoa akauondoa. Lakini Musa huyu anakuja kukutana na Yesu hapa, ni Musa mwenyewe halisi. Ni Musa mwenyewe halisi. Sasa ninaomba kabla sijaendelea sana nizungumze mambo machache. Moyoni mwangu Mungu ananisukuma sana nihamasishe nitie hamasa na mkazo mkubwa kwenye kuhusiana na swala zima la kifo. Kumbuka tunazungumza swala la yanayoendelea baada ya kifo. Hivyo kifo ni keyword, ni neno la msingi. Ni neno la msingi na ufunguo wa hili somo letu. Naomba sasa nianze kufafanua nini hasa kinatokea muda wa kifo. What really happens at death? Ni muhimu tena kukumbuka kwamba mtu ni roho, ndio mtu mwenyewe kamili. Ndio maana utasikia kwenye misiba watu wanasema jamani, mwili wa marehemu utawasili hapa saa 6. Wanaposema mwili wa marehemu fulani, manake marehemu John, manake kuna John mwenyewe, ila huu ni mwili wake tu. Huu ni mwili wake tu, sio John mwenyewe, ila mwili wa John, marehemu John, manake yuko mwenyewe halisi. Huu tumeachiwa hapa, unaoletwa hapa ni mwili wake tu, ila mwenyewe halisi yupo. Na hapo ndipo sasa nitie mkazo mkubwa sana. Usikae kamwe ukaamini mafundisho ya dini ya kukusalia mara baada ya roho yako kuachana na mwili. Mafundisho hayo hayana msingi wowote wa Biblia. Hayana msingi wowote wa Biblia, hayana kazi yoyote. Kama kuna sala inaweza kawa ina msaada wowote, basi usaliwe uweze kuisikia, uikiri hiyo sala, hata kama ni mahututi huko ICU, mwili wote umewekewa mipira, una nini, unapumulia oxygen, sala zinaweza zikawa zina maana dakika ile roho haijaachana na mwili. Roho ikiachana na mwili ikaondoka, sala za namna yote hazina kazi. Mungu awasaidie wale ambao ni watumishi, msiwapendeze watu kwenye msiba. Kama ni kuleta faraja, wajaze faraja kwa kuonyesha tumaini waliobakia hai. Bado liko tumaini, waonyeshe faraja waliobakia hai. Usitumie muda wako mwingi kushughulika na ambaye ameondoka. Sala, maombi na mahubiri ya kimuhusu huyo hayana kazi. Unatengeneza ibada ya wafu, haina kazi, haina matokeo yote. Na wengi sana hapa Tanzania, ukiacha imani fulani, wengine hawa mwili unaweza kuzikwa siku ya tatu, siku ya pili, ya tatu. Kama kuna mambo mengine, kuna watu wanatumia hadi siku wiki nzima, wiki mbili, mwili haujatolewa mochwari. Kuna logistics wanaziweka sawa. Eti mnakuja kushughulika na mtu ametolewa mochwari ana siku 6 tangu aingizwe kwenye friji ya mochwari, kwenye ubaridi kule. Siku 7 baadaye mnataka kufanya sala. Huyu mtu yeye mwenyewe halisi mnayetaka kumuomba Mungu amweke mahali pema peponi, yeye mwenyewe halisi aliondoka ile siku ile, siku 7 zilizopita. Maamuzi ya yuko wapi yalifanyikaga siku ile, yalishaisha. Kwa hiyo hii sala ya mnamsalia leo siku 7 baadaye kwamba alale pema peponi, nyinyi mnakuwa mnapoteza muda wenu. Mnapoteza muda wenu. Kama kuna maombi mnaweza mkafanya, kama mnayo imani ya kuinua kiasi hicho, mumfufue labda. Imani ya kufufua inaruhusiwa, ila kumuombea awekwe wapi sio maelekezo ya Biblia. Kwa kusema hivyo, hilo mliache na halina maana. Ndugu mtazamaji unayenisikia, kama kuna nafasi Mungu amekupa nzuri ya kuweka mambo yako sawa, ni hii unayoipata sasa hivi. Ni hii unayoipata sasa hivi. Tengeneza mambo yako sasa hivi, ukae na Mungu. Hatuna hakika sana kwamba kifo chako kitakuwa ni cha kuuguzwa muda mrefu, ukapata muda wa kuitisha na wachungaji waje, ukatuma na salamu za kuomba msamaha kwa uliyemfanyiaga mambo mabaya. Huenda ukaondoka kwa ile ya tit for tat, yani ni sharp sharp, ukawa umeenda. Ninavyo visa hapa kwenye somo langu la watu ambao walilala hawakuamka, na wengine ni wanandoa walilala wakiwa wawili, mke akusikia any kind of suffocation, kwamba labda huyu mtu alipata shida akapiga kelele akapata shida kupumua, au alilala akaamka hayupo. Mtu anaona mbona anapitiliza fulani fulani, baba fulani baba fulani, kumbe ndo ameenda. Vifo vya namna hii, ingawa yako magonjwa mengine ambayo yanaweza akapelekea mtu hivi vifo vya ghafla vya namna hiyo. Kuna watu anapata tu hata attack ya namna fulani ambayo sio ya kawaida, mwingine anaenda zake. Sasa sio watu wote watapata muda wa kushughulika na mambo hivyo. Na nikwambie kweli ambayo Mungu alinifundisha mwaka 2016 kwamba kuna watu wengi wanakufa wakiwa na suspended cases, yani ana mambo yako suspended. Kuna mambo inabidi awe ameyashughulikia, Amebuy time bila kuyashughulikia. Yaani anajua napaswa kutubu juu ya hili. Akabuy time. Akajua ninapaswa kutengeneza maisha yangu juu ya hili, akabuy time. Anajua nina jambo hili nilifanya ofisini sijatoa taarifa, lakini hili nimebaki kama dhambi. Hajatoa taarifa. Anajua nina mtoto wa nje, mme wangu sio ajui, au huyu mtoto nipo naye hapa, huyu sio mtoto wa mume wangu, amebaki na suspended cases. Mambo ambayo yanapaswa kushughulikiwa hajayashughulikia. Akiamini kuna siku ni hatari sana kuishi na suspended cases, kwa sababu chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Nimesikia juzi Gwajima akiwa Moshi amewaambia watu wanaopanda ndege kwamba baada ya kuzani wameula waombe sana, chochote kinaweza katokea. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Siku hizi hapa ndani ya siku mbili hapa unaona cases zinazojadiliwa ni za mcheza basketball mmoja huko Marekani. Anazungumza sasa, huenda alikuwa na mipango yake mingi, amejiandaa kwa mambo mengi kweli kweli hapa duniani, na huenda alikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya watoto na nini, lakini death, Biblia inasema kifo huwajia wote, yani mwenye utajiri, mwenye nini. Kwenye Mhubiri sura ya 3 amesema hivi, mwanadamu ana nini cha kumzidi mnyama? Yani mwanadamu na maana wote swala la kifo wote kinawajia tu, kinawajia tu, kinawajia wote. Kwa hiyo mipango yake yote, ndoto zote zinakuwa zimekatwa tu na ni ghafla tu. Helikopta huenda imepata breakdown fulani, ikapata shida hiyo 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 hiyo, kabla hamjapata hata wazo kwamba mnafanyaje, mnachukua parachuti mluke, mnafanya njia gani, mnaanza kufanya toba maalum mnafanya sala maalum ya kutubu kwa Mungu. Kabla hamjafanya chochote, the clash occurs na mnaenda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama kuna mambo unajua yanapaswa kuwekwa sawa, weka mambo yako sawa. Kama unajua kuna mambo unapaswa umlingane Bwana, umtake Yesu, umtake Yesu sasa. Hiyo nafasi ya kukaa ukaugua taratibu, ukatubu, haiwapati watu wote. Mungu akupe neema sana. Mungu akupe neema sana, ili kwamba maarifa haya kuhusu hii kweli ya kufikia pale ulipo, na Mungu ayaponye maisha yako. Ninaomba nizungumze mambo yafuatayo. Katika kitabu cha Hesabu 9:7 anasema hivi: sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, nasi tumezuiwa kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa, wakati ulioagizwa kati ya wana wa Israeli. Anasema sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu. Yaani kumbe yuko mtu mwenyewe halisi. Mnajua Mungu akupe neema sana. Wengi wamesema kwamba hey, jamani mbona somo kama tunatisana? Hatutishani. Na uzuri ni kwamba hili somo halilengi kukuletea hofu ya kifo. Hili somo linakusudia kukupa tumaini sana kwamba sisi wanadamu maisha yetu hayaishi kwenye kufa. Yaani kufa, ndio maana Paulo mtume anasema anafurahishwa. Unajua unaweza kumsoma mtume Paulo kwenye Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 na wa 10 aliposema kwamba udhaifu wangu nguvu za Mungu zinafanyika kamilifu. For when I am weak then I am strong. Kwa sababu nguvu za Mungu zinafanyika kamilifu kwenye udhaifu wangu. Mstari wa 10 na wa 11 anasema hivyo nafurahishwa na msiba na ufedhuli na nini. Anasema mimi nafurahishwa na huzuni, yani hivyo vitu nafurahishwa. Ujasiri wa mtume Paulo kusema kwenye Wafilipi 1:21-22 kwamba kwangu mimi kufa ni faida, kuishi ni Kristo, alafu kufa ni faida. Anajua kufa ni faida kwa sababu maisha yake yanayoendelea baada ya kufa ni mazuri zaidi. Kuwa na huu mwili ni kama tu kifungo fulani hivi, lakini ukiachana na mwili unaingia kwenye uhuru mwingine mkubwa zaidi. Sasa huo uhuru utaamuliwa uliishije ukiwaga na huu mwili wa huku duniani. Mtume Paulo ujasiri wa kusema oh, kwa kweli muda wangu wa kumiminwa umefika, nimevipiga vita vizuri, imani nimelinda. Hayo yote anayazungumza akiwa anajua kule ambako anaenda. Haleluya, haleluya. Ndiyo anayoongea Ayubu kwenye Ayubu 19:25. Anasema najua ya kwamba mteteaji wangu yuko hai. Yuko hai. Na anasema nikisha mwili wangu kisha chakaa ukaharibiwa, oh, lakini anasema pasipokuwa na mwili wangu huu mimi, sio pumzi ya Mungu, mimi Ayubu, mimi, anasema nitamtazama yeye, huyo mteteaji ambaye ni Mungu. Anasema nitamtazama yeye wala si mwingine, bila mwili huu. Ni muhimu sana ujue ili likablasha lisikupe shida. Mungu anaweka vipawa tofauti tofauti, na mimi Mungu aliniandaa kwa ajili ya kuzungumza mambo haya. Kwa hiyo ninazo shuhuda za watu Ninazo shuhuda na hapa leo nitashare na wewe baadhi ya mambo. Nitashare na wewe na mambo ya mimi mwenyewe. Sisi wanadamu sio huu mwili. Mwanadamu ni roho yake yeye mwenyewe. Mwanadamu ni mtu halisi kabisa, yuko ndani. Hata bila mwili huu, anasema pasipokuwa na mwili huu mimi nitamwona yeye, wala si mwingine. Nitamtazama yeye wala si mwingine. Kwa hiyo Mungu atupe neema. Sasa ninaomba nifafanue jambo la kwanza kuhusiana na swala zima la kifo. Vifo ni vitu halisi sana, limebaki kama fumbo. Limebaki kama fumbo. Na kwa sasa hivi ni miongoni mwa kifo, ni miongoni mwa njia za kuingia umilele. Kumbuka tunajifunza mambo ya afterlife. Sasa kuna njia nyingi. Wapo waliopata nafasi kama kina Henoko na kina Elia, wao waliuingia ule umilele, waliingia umilele bila kuexperience death. Bila kuexperience death. Waliuingia umilele bila kuexperience death. Hawakupata muda wa kupata kifo. Neno linasema uchungu wa mauti ni dhambi. Kifo hakiumi kama watu wanavyokifikiria. Wakorinto wa kwanza 16:25. Sura 15 ndo ameyajadili hayo sana kwa kina, kwa kina sana. Tasoma Wakorinto wa kwanza 15:35 mpaka 56. Mstari wa 55 na 56 anauliza, ku wapi uchungu wako wewe? Mkuu wapi kuma? Where is your sting? Oh death. Kuko wapi kule kuuma kwako? Mauti. Anasema umemezwa. Sasa kifo, uchungu wa kifo ni dhambi tu, ni dhambi tu. Kifo hakiumi chenyewe. Ukweli ni kwamba kifo vinavyoweza kupelekea mtu kufa vitaumiza mwili, lakini sio roho. Roho haipatikani na maumivu yoyote yanayoujeruhi mwili. Sasa kifo ni kitu halisi kuliko watu wanavyofikiria. Limebaki kama fumbo. Kwa hiyo wanajamii wanaweza kashuhudia kifo sasa hivi kikawauma, wakashuhudia watu pale magari yamegongana, wengine wamelaliwa, wamesagwa sagwa, mtu amekanyagwa kichwa, amekanyagwa kichwa na ubongo umetoka. Wakiona hayo na matumbo yapo nje, watahuzunika kwa dakika, alafu baada ya muda wanaendelea zao. Wale wale waliokuwa wanasikitikia, wanaguna, wanaugua kwa kuona hayo mabaya, ni watu hao hao jioni wapo kwenye vilabu vya pombe wanalewa na kufanya mambo mengine tena. Ni hao hao jioni yako wapo sehemu nyingine wanafanya mambo mabaya. Somo hili halijaweza kukutishia. Kweli ya Mungu haiji kukutisha. Kweli ya Mungu inakuja kukufungua uwe huru. Hautafikia kwenye level ya kuwa hivi huru kama hujaisikia kweli ya neno la Mungu. Hauhitaji kuona vifo ili upate uoga uokoke. Unahitaji kupata neema ya Mungu na kweli ya Mungu kama hivi. Unajua ni kuna makahaba wanaojiuza kabisa kwa wamevaa nguo za nusu uchi, wapo wanajiuza. Wakisikia kuna mwenzao amefariki, wao wanaovaga nusu uchi kabisa, hata kama hawavagi baibui watajifunika kwa siku tu ya msiba, waonyeshe huzuni kwa siku, lakini kama hiyo ni Jumamosi, Jumatatu business as usual, wapo zao kule wanaendelea. Hofu ya kwamba tulimuona mwenzetu kwenye jeneza tulipita kumwaga akiwa amewekewa na pamba masikioni na puani. Hiyo hofu inaishia pale pale tu, yani siku mbili tatu zinazofuata wanaendelea na mambo yao. Hata wanafamilia waliokuwa wanalia kwa kugaragara na kujitupa na kujifanya kila fujo, hawa watu miezi minne mitano utakuta hapo wanaangalia TV wanacheka na comedy, imepita hivyo. Lakini iko siri kubwa, wale ambao wamelala, wale ambao wamekufa hawakumaliza maisha yao pale, ni miili hii tu ilikuwa imemaliza safari. Miili hii, haya makablasha ya nje haya, napenda kuyaita outer carcass, mizoga. Lakini wao wenyewe halisi wapo na matendo waliyofanya yako nyuma yao yakiwafuata. Sasa kutoka katika vyanzo vyote vya vifo, viko vyanzo vingi vya vifo. Nimesema kuna njia nyingi za kuingia milele, lakini mainly ni njia mbili. Ni njia za kuwa translated, mtu anatwaliwa kwa kutwaliwa, ili litatukuta wengi kama Yesu atakuja nyakati hizi na unaishi maisha yako kwa Bwana namna hii, basi wewe hautapaswa ufe. Kama nilivyosema last time, wewe ni kwamba utatwaliwa, utabadilishwa tu, utatwaliwa, hautapitia mchakato wa kufa. Lakini njia ya pili ya kuingia umilele ni kwa njia ya kifo. Na niseme wazi kwamba kama Yesu hatarudi miaka 200, yani the next centuries, kama the next two centuries, Karne mbili zijazo Yesu akiwa hajarudi, wanadamu unawaona wote hawa leo, unawaona wote hawatakuwepo. Awe ni maarufu rais wa taifa kubwa duniani miaka 200 ijayo, hatakuwepo, hatakuwepo. Mwanadamu amewekewa ukomo pale akiwa na mwili huu, hakuna namna. Lakini kama Yesu atarudi mwakani, kama Yesu atarudi wiki ijayo, kuna watu watatukuta tuko hai, na kwa sababu hiyo hatutavuka mchakato wa kifo. Sasa kutoka kwenye vyanzo vya kifo, ambako hapo kwenye vyanzo vya kifo vilivyopo vinavyojulikana, nimeweka hapa, nimeweka kwa Kiingereza, kuna biological aging, kuna predation, kuna malnutrition, okay, diseases kwa ujumla wake, kuna suicide, kuna murder, kuna accidents or trauma resulting from terminal injury. Hivi ni vyanzo nime outline, nimeweka vyanzo vikubwa vya vifo kwa sehemu kubwa. Nimeweka hapa chanzo cha biological aging. Mtu yani ni kwamba amekuwa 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 kwa umri tu akaenda, ndio inaitwa biological aging. Akakuwa mpaka akafikia ukomo wa kukua, yani akawa ameenda tu miaka mingi, hajapata ajali, akafa kwa sababu tu ya umri mkubwa sana. Hiyo ni biological aging. Hiyo ni chanzo cha kifo. Lakini tuna predation iko za namna nyingi. Kama mtu aliliwa na wanyama, alifanyaje, zote tu za namna kama hiyo. Mtu anaweza kama ameuawa kwa namna hizo zote, ila ni kwamba amekufa. Kifo kama njia ya kuingia umilele. Tuna njia kama kuna watu wanakufa kwa diseases, eh? Magonjwa. Magonjwa ni miongoni mwa vyanzo vya vifo. Unajua kwa sasa, kwa ulimwengu wa sasa, wanaokufa kwa biological aging ni wachache sana. Miaka ya nyuma ilikuwa wengi wanakufa kwa njia ya umri umekuwa sasa umekuwa mkubwa sana. Mtu anakuwa amekuwa na hiyo biological aging ya kiwango cha mpaka haoni tena, ana magonjwa ila amefika mpaka huko. Sio sasa hivi. Sasa ulimwengu wa sasa hivi hauna hata cha kujivunia. Una miaka 37 na una pressure, una high blood pressure. Si una miaka 26 una pressure ya kushuka. Hii muda wote tu inaweza ikazima ukaenda tu, ukaenda tu. Hii ndio mambo yaliyopo sasa hivi. Mtu anaweza akafa kwa hiyo kwa magonjwa. Niweke sawa hapo. Kwa unayenisikia, Mungu akupe neema, usiishi na magonjwa. Usiishi na magonjwa. Usiishi na magonjwa. Kwa sababu magonjwa, diseases, magonjwa ni miongoni mwa vitu vinavyopelekea vifo. Vinavyopelekea vifo. Na kifo ni ndio njia ya kuingia milele. Sasa usiishi na magonjwa. Usiishi na magonjwa. Na ukweli ni kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Siweki fundisho hapo kwamba wanadamu wataishi duniani bila kuumwa kabisa. Kama utaweza kuinua imani yako kwa kiasi cha kuto kuugua, inua imani yako. Kama utainua imani yako kwa angalau basi kwa Mkristo hata wa kawaida ambaye hajaamua sana kujikita kwenye mambo ya kiroho, basi hata huyo ajue kwamba hapaswi kuonewa na magonjwa. Hapaswi kuonewa na magonjwa. Usiishi nayo ukawa unaendelea kuabudu, unaomba, unafikiri magonjwa ni sehemu, ni kitu cha kawaida. Usikubali kuishi na magonjwa. Kama unajua kabisa eti nina kisukari, si insulini, nachoma sindano za kuongeza insulini, si kufanyaje na nini na nini, hicho unakaa nacho, ni wazi kwamba kuna siku hiki kitu kitakuondoa. Sasa na kupona kupo. Unaweza ukapona kisukari chako kwa kumlingana Mungu, ukamlilia Mungu, Mungu hiki kisukari hiki kiondoke, kikaondoka. Kama imani yako unaona haijafikia kiwango cha kuiamuru sukari irudi hapo kwenye kiwango cha nomo, basi hata kwa imani ya watumishi wengine ambao Mungu amewapaka mafuta kwa karama za matendo ya miujiza na karama za kuponya, lakini hakikisha unapona. Sio si shauri sana kwamba ukiona hiyo shida basi tumaini lako liwe hospitali, maana wanaofia hospitali ni wengi sana. Mimi nimeuguza. Nikiwa nauguza niliona tunakaa kwenye wodi tu hapo Muhimbili, wodi za Mwaisela, sijui Kibasila wapi, mnakaa toka asubuhi mpaka saa ngapi? Kuna muda unafika ya, watu wa mochwari wanapita na makabati yao yale yenye matairi kuchukua miili tu, yani ni kama mchezo hivi, linaburuzwa, akiingia akitoka anatoka na mtu, akiingia akitoka anatoka na mtu, akiingia akitoka anatoka na mtu. Kwa hiyo isije ukaweka tumaini lako hapo. Lakini hata kama imani ya kupona ikawa sio ya namna gani, kwamba umepandisha imani ya kupona, unauona kama bado upo, Sisemi usitumie madawa yanayohusisha kuponya. Mungu hata hao aliwapa akili. Mungu aliweka akili. Hizo akili hizo ndio zilifanya Mungu akutengenezea wanadamu miavuli. Hiyo wakinyeshewa hao kwa akili leo hapo atabuni kitu cha kufanya wasinyeshewe. Kwa akili hizo hizo Mungu ameweka kwamba huu uvimbe huu unaweza ukafanywa operation ukaondolewa bila mtu kupata tatizo ukaondoka. Mungu ameweka kwamba kuna hii shida, kuna namna inaweza ikafanywa ikaondoka na mtu kweli akaendelea kuishi. Kwa hiyo kama kuna namna unajua inaweza ikasaidia hata kama ni India, lakini kama unajua hiki ni kitu kinaondoka. Sasa sio watu wote watakuwa na huo uwezo, lakini usikubali kuishi na magonjwa kwamba pressure ni ya kwangu, kisukari ni cha kwangu, si uwezo wa kung'ang'ana na Mungu huo ugonjwa ukaondoka, usiishi navyo. Umekaa una begi unakaba, tukifungua ni harufu ya madawa, kama tumeingia kwenye pharmacy fulani hivi na ukazani kitu cha kawaida. Ukweli ni kwamba huo ugonjwa ambao umetaka kupersonalize kama wa kwako, kuna siku utasababisha sababu ya kukuondoa, utakuondoa. Kwa hiyo weka imani kwa Mungu ya kupona, ya kupona, ya kupona, ya kupona, ili ukawe na uzima, ukawe na afya. Haleluya, haleluya. Sasa nilikuwa nimefika kwenye kipengele cha kuzungumzia magonjwa. Naamua kuweka hapo mkazo kwa sababu kwenye hizi nyakati hii inaweza kuwa ni silaha kubwa sana ya kuwaondoa watu. Ya kuwaondoa watu. Kama kuna namna unajua kabisa ugonjwa huo unaweza kuondolewa, hakikisha huo ugonjwa umeondoka, kwa sababu diseases ni miongoni mwa njia zinazopelekea vifo. Sio vyote vinavyotokea wanadamu amevipanga Mungu. Kwenye Zaburi 102 anasema Mungu atawakomboa walioandikiwa kufa, akiwa anamaanisha hajawaandikia yeye. Kuna wengine wameandikiwa na adui kwamba huyu mtu akifika hapa, huyu mtu anaandikiwa kufa. Kama hakuna mkono wa Mungu wa kumponya, ndio unasikia mtu amepata ajali amekufa, amepatwa na nini, ameenda zake. Sio vyote kwamba Mungu hajavipanga vitu vyote, ingawa anajua, he knows. Mungu anajua mwisho tangu mwanzo, anajua mwisho tangu mwanzo, anajua kabisa. Isaya 46:10, Isaya 42:9. Mungu anajua. Lakini kujua kwake sio kama amepanga. Na ndio maana kuna wakati Mungu anauliza kwenye Ezekiel 22:30, anasema kwamba nikatazama nione kama kuna mtu, yani kuna mtu atakayesimama mahali palipobomoka, atakayetengeneza boma, atakayejenga boma, asimame mahali palipobomoka. Anasema nikashangaa kuona hakuna mtu. Kwenye Isaya vile vile Mungu tena anasema nimeshangaa kuona hakuna mtu. Nimeamua mwenyewe kwa mkono wangu kufanya wokovu. Kuna wakati Mungu anakuwa anatazamia atokee mtu aombe, atokee mtu aombe, ili kwa maombi ya huyu mtu Mungu anusuru ile baya ambalo mtu aliandikiwa. Anasema awakomboe walioandikiwa kufa. Wapo wanadamu ambao Mungu alikusudia mema, lakini wengine walishupaza shingo zao. Neno linasema kwenye Mithali 29:1, mtu aonyoe mara nyingi akishupaza shingo yake ataanguka, atavunjika ghafula, wala hatapata dawa. Mimi nilifuatilia unabii wa TB Joshua kuhusiana na kifo cha Michael Jackson. Huenda angekuwa ni anasikia, sio Waswahili walitoa wapi misemo yao kwamba sikio la kufa, sijui sikio la kufa alisikii dawa, sio ni kama ni misemo ya kihengahenga, lakini wanaambizana ni ya kweli. Kumbe mtumishi wa Mungu alijaribu kufanya mpaka communication ya kuagiza watu wamwambie aende amhudumie. Na nilimsikiliza mimi mwenyewe, nakumbuka niliangalia kwa njia ya TV. Akasema ameona mwanamuziki huyo pop star, anaona, anasema aliiona kama nyota inaaga ikisema hey hey hey, ni kama ina pack vitu kwenda. Kwa hiyo akatafuta namna labda huyu mtu, maana mpaka uonyesho, God reveals to redeem. Mungu anafunua ili aweze kukomboa. Huenda taarifa ilimjia akapima, yani mimi niitwa na kamchungaji ka Afrika huko na utajiri wangu na nini, akapuuzia, lakini muda ulifika akaondoka. Hakuna tena chance nyingine. Hakuna tena chance nyingine. Fundisho kama la purgatory, toharani, ni fundisho ambalo lilitengenezwa kwa faida tu ya watu. Halina andiko lake kwenye Biblia kwamba kuna mahali mtu akifa atapelekwa mahali kwa muda, anaweza akateseka, afu atatolewa tena, hapo atapelekwa kwenye paradiso ya Mungu. Hicho ni kitu ambacho hakina andiko lake kwenye Biblia. Sio fundisho, ni jambo ni fundisho tu lilitengenezwa kwa faida za watu fulani. Na kwa wanaosoma historia ya kanisa wanajua nini kilitokea mpaka upapa ukaamuru ile wanaita Peter's spending, kukatokea the sale of indulgences na certificates of dispensation. Wale wanaosoma historia ya kanisa wanajua. Kukawa na wakati watu ambapo walikuwa wanaweza kununua kutoa sadaka maalum iliyoitwa Peter's spending, kama matumizi ya Mtume Petro.
Maana anasadikika kuwa ni askofu wa kwanza wa kanisa fulani walivyoamua kuitemu wao wenyewe. Watu wakawa wanatoa sadaka kwa ajili ya ndugu zao waliokufa. Watu walifanya bidii kubwa ya kutoa sadaka zao kwa watu ndugu zao waliokufa ili walipokuwa toharani wasamehewe, watolewe, wapelekwe mbinguni. Kitu ambacho hakipo kimsingi, hakipo. Na hivyo vyeti vya msamaha wa dhambi, watu wakawa wanalipia hela, mtu anakuwa exempted kufanya jambo fulani kwa kibali tu labda cha papa. Mnaosoma historia ya kanisa mnajua my intention here sio ku attack Catholic Church, maana sio kusudio langu. Kweli ya Mungu utaipata tu mimi bila kutaja madhehebu wala dini za watu. Kweli ya Mungu bado utaipata kama ilivyo. Lakini point yangu ya msingi ni kwamba hakuna mahali pengine mwanadamu atawekwa kwa muda kwamba hapo atateseka kimda hapo ataondolewa. Kwenye umilele hicho kitu hakipo. Haipo nafasi nyingine tena ya toba. Nafasi ya mwanadamu kumwambia Mungu ni rehemu, nisamehe, inafanyika ile roho inayotaka kuondoka ikiwa bado imeuvaa mwili wake huu unaotumika kufanya dhambi. Yaani ile toba inaleta sense. Mtu akiwa yupo kwenye mwili wake huu, walioiba walifanya kwa wakiwa na miili yao hii. Wazinzi walizini kwa miili yao hii, wakiwa kwenye miili yao hii, na kutubu Mungu anawatazamia wafanye hiyo toba wakiwa wapo ndani ya miili, sio roho nje ya mwili. Hakuna toba na maombi yatakayofanyika ili Mungu afanye kitu. Na ndio maana nimesema kwenye somo langu tutajifunza siku za mbele linaitwa ufunuo juu ya mwili. Nimefafanua pale roho za watakatifu hazina effect. Hata kama mtu alikuwa ni mwinjilisti mkubwa sana Tanzania na duniani, akiachana na mwili wake huu, ukija kutaja jina tena Billy Graham, hata kama aliwafikia mamilioni duniani, roho yake haina effect tena. Angekuwa na athari zozote zile kama yuko bado na mwili wake huu wa udongo, huu mwili wake huu wa udongo. Ndio maana ukipata nafasi ya kuutunza utunze. Ukipata nafasi kuna namna ya kuepusha magonjwa uepushe nayo, na vile vile usikubali kuishi nayo. Wewe leo muamini Yesu Kristo umeokoka, usikubali shetani amekufinyilia kwenye kakona fulani na magonjwa pale, ni mtu wa hospitali dakika zote ukadhani ni mtu wa kawaida. Simama kwa imani, mwambie Mungu, ninahitaji kuwa na uzima na afya yangu. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 6 kwamba na katika mji huu Bwana ataleta afya na kupona, health and healing. Mungu ameahidi hivyo. Hilo neno ni andiko la Biblia, unaweza ukalichukua na kulifanya likawa ni Mungu anaongea na afya yako. Hilo andiko likawa hai kwenye mwili wako, magonjwa ya mwili huu yakaondoka. Nimepata ushuhuda juzi wa mama ambaye wamwambia hii kansa ya mguu hapa ili inabidi tukate mguu, akamwambia what? Kukata mguu? Mguu wangu mtauzika au mnafanyaje? Alafu mimi nitazikwa na mguu mmoja. Akahojihoji maswali machache pale, akasema no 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 no, mguu haukatwi. Akawapa muda wasubiri. Kesho yake asubuhi Mungu alifanya miujiza sio ya kawaida. Watu walibaki wanashangaa nini kimefanyika hapa. Wanakuja kukuta shida ambao wameona kwa vipimo vyote ipo, usiku mmoja tu wanaamka kesho yake haipo. Ukiweza kuinua imani yako, Mungu yuko, Mungu yuko na anasikia. Mungu pamoja na kuwa ni Mungu yuko mbali sana, kwa maana neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 23:23, mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Lakini ukweli ni kwamba Mungu yuko transcendent, he is transcendental God. Ana sifa ya transcendence, hayuko karibu akafikika kwa wepesi wepesi, lakini pamoja na kuwa na ule ukuu wake mwingi, amezungukwa na makerubi na juu yake wapo maserafi na majeshi ya malaika na kila kitu, na pamoja na hayo yote, Mungu huyu mwenye ukuu anaweza kujua hata kama una kipele kinakuletea shida kwenye kwapa yako. Mungu huyo he knows everything. He is an omniscient God, omnipresent God and omnipotent God. Mungu anayejua yote, anayeweza yote, anajua kila kitu, anaweza kila kitu na yuko kila mahali. Hiyo imemfanya akaitwa Mungu. Mungu ni sifa. Kwa hiyo usije ukafikiri Mungu akuoni. Uipeleke shida yako kwa Mungu, hakikisha mpaka inapona. Haya, nilikuwa nazungumzia vyanzo tu vya vifo. Kwenye hapo kwenye magonjwa Mungu ameniwekea tu kuweka mkazo mkubwa hapo. Maana kuna watu kizembe tu wanaenda wanafikiri, wanasema Mungu Bwana ametoa na Bwana ametoa, kumbe kalikuwa ni kaugonjwa kwa kuponywa tu, akaendelea zake kuishi. Kwa hiyo uwe makini na hilo. Lakini watu wanaokufa kwa njia ya suicide, wanaoamua kujiua, kuna wanaouawa mada, lakini kuna accidents na kunakuwa na trauma zinazoweza zikapelekea terminal injuries. Sasa hapo naomba niweke sawa.
Kutoka kwenye vyanzo vyote vya vifo, World Demographic Data, takwimu za kidunia kutoka kwenye vyanzo ambavyo ni vya kuaminika zinasema estimately wanadamu 150,000 wanakufa kila ndani ya masaa 24. Death is real. Sio tukakaa tukafarijiana tukafikiri kwa death is so real. Death is so real. Kutoka kwenye vyanzo vyote, wanaokufa kwenye mahospitali, wanaofia ICU, sijui kwenye nini, wanaokufa kwa vyanzo vya ajali, kwenye ajali za majini, za nchi kavu, ajali za moto, ajali za nini, kutoka kwenye vyanzo vyote vya vifo, takwimu zinaonyesha kuna wanadamu 150,000 wanakufa kila ndani ya siku moja, masaa 24, kuna wanadamu 150,000 wanakufa. Hatuwezi kupuuzia hiki kitu. According to huyu mtu anaitwa miongoni mwa watafiti wa mambo ya takwimu za dunia anaitwa Benjamin Franklin. Yeye ametoa takwimu zake za kupekua vyanzo na vyanzo. Kumbuka hizi ni estimations, makadirio, lakini kweli ni kwamba huenda inazidi hapa. Naamini kuna wengine wanafiaga huko, taarifa zao hata vifo vyao hata havisajiliwi mahali, wanakufa wanazikwa. Wasajili wa vifo na uzazi hata hawajawahi kupata taarifa zao. Hivyo naamini hata haya makadirio yako chini, lakini niyatumie kwa sababu ni taarifa za kisomi, nizitumie tu. Benjamin Franklin anasema watu 108 duniani, watu 108 kila dakika moja, yani zile sekunde 60 pap ta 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 ta, sekunde 60 dakika moja, every single minute, every single minute kuna wanadamu 108 wanakata roho, wanakufa, wanakufa toka kwenye hivyo vyanzo nilivyo outline. Kwa hiyo tunakuja kuona kumbe hapa kifo ni kitu halisi sana, ni kitu halisi sana. Kifo ni kitu halisi sana. Sijakusudia kuileta hii kama njia ya kukutishia. No, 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 no. Ayubu 14:7. Kumbuka andiko la Ayubu 14:7 limetokea kwenye mstari wa kwanza anapozungumzia mambo ya kifo tu kwamba mwanadamu aliumbwa na mwanamke, alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, zimejaa tabu. Anazungumzia kwamba kufa ni lazima. Ila mstari wa 7 anataka awaambie watu kwamba jamani, kufa sio mwisho wa mchezo. Mstari wa 7 anasema lakini kuna tumaini tena kwa mti. Ni prophetic symbolisms. Trees zinazungumzia watu, ndio kwenye lugha ya kinabii miti inataja watu, mti inataja watu. Anasema naona watu kama miti inakwenda, yaani miti kwenye lugha ya kinabii inazungumzia watu. Sasa Ayubu anasema kuna, kwenye Ayubu 14 inasema kuna tumaini tena ya kwa mti kama umekatwa utachipuka tena. Kwa hiyo unakufa kwenye mwili wa uharibifu, unachipuka kwenye mwili usio wa uharibifu. Mungu akubariki sana, maana kwa kupitia neno hili Mungu anakwenda kuyafungua maisha ya mtu mmoja anayenisikiliza. Sasa naomba niweke sawa jambo lifuatalo. Watu wakisha kufa hawapati tena nafasi ya kurudi mahali ambako walikuwepo. Naomba niweke sawa. Kwenye Biblia sehemu ya kwanza kuona mtu kisa cha roho kutoka ni kwenye Mwanzo 35 mstari wa 17 na wa 18. Nitasoma. Inasema ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, huyu ni Raheli, alipokuwa anashikwa sana na utungu, utungu Kiswahili cha Kimvita kikimaanisha uchungu au ni labor pain. Mzalisha akamwambia usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, anasema maana alikufa. Hiyo kuna katika kutoa roho yake mkato, mwenye Biblia mtafuatilia, anasema maana alikufa mkato, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini, Benjamin, Benyamini Kiswahili. Sasa kisa cha kufa kwa Raheli, wakati Raheli ni miongoni mwa alijifungua mtoto wake wakiwa safarini njiani, alijifungua na kufa. Alijifungua na kufa. Lakini alipata nafasi ya kumuona, akamzalishaji yule midwife akamwambia jipe moyo hapa, unajifungua mtoto mwanaume, ameona, akatoa na jina, huyu ataitwa Benoni. Kwa sababu ya ule aina ya uchungu anaopata. Lakini baba yake akambadilisha jina, akamwita jina Benjamin. Sasa inasema katika kutoa roho yake, Katika kutoa roho yake. Naomba niweke sawa hapo jambo moja la msingi sana. Roho ya mwanadamu, nimesema roho ya mwanadamu ndio mtu halisi. Roho ya mwanadamu inaweza ikatoka au ikatolewa. Yote mawili kibiblia ni sawa. Kuna watu wametengeneza mafundisho yanapungua mezani mengi sana, mpaka watu wanaweza kaita kuna malaika mtoa roho, Israeli malaika mtoa roho na mambo kama hayo. Kuna mambo mengi hapo nyuma, muda wetu hautatosha kuyachambua yote. Lakini roho ya mwanadamu inaweza ikatoka au ikatolewa. Yote mawili ni sahihi. Utaona Yesu Kristo alipokwisha kupaza sauti yake, he yielded up his spirit, akatoa roho yake. Ndivyo neno linavyosema. Ndivyo neno linavyosema kwenye Mathayo sura ya 27, kwenye Luka sura ya 23 utakutana na habari hizo. Sasa Luka sura ya 23 na 24. Sasa kumbe roho ya mwanadamu inaweza ikatoka au ikatolewa. Lakini siri ambayo Mungu maana neno la Mungu ni ufunuo, hapa tunafundisha sababu ya ufunuo. Mwili, roho ya mwanadamu inawezaje ikatoka yenyewe? Roho ya mwanadamu inaweza ikatoka kama imeona haiwezi kuutumia huo mwili tena. Mwanadamu ni roho. Kibali chake cha kufanya mambo yake duniani ni uwepo wa huu mwili huu. Tunauhitaji mwili huu, tunaulisha chakula wenye systems. Tunauhitaji mwili huu. Huu mwili unaipa roho uhalali wa kuendelea kuoperate hapa, kufanya kazi duniani. Kwa nini nimetia mkazo mkubwa sana wa kuzungumzia kuhusu magonjwa? Magonjwa ya wanadamu, mimi si daktari, lakini mengi yanakaa kwenye body, kwenye systems za mwili. Magonjwa yakihusisha systems za mwili yanataka kukuguarantee at any time kama yataendelea kukaa kadumu, yanaweza akakuondoa. Mwanadamu mwili wake una mfumo wa chakula. Kuna magonjwa yanakuja kuja kuleta shida kwenye mfumo wako wa chakula. Peristalsis move, sijui system. Kuna mfumo wa hewa, respiratory system. Kuna mfumo sijui wa damu, mambo ya blood circulation na vitu gani. Kuna mfumo wa fahamu na mishipa ya fahamu, nervous system. Mwili umeundwa na hiyo mifumo, una systems, body systems. Magonjwa yanakuja na ataki. Mtu anasema ana shida ya figo, kuna mfumo wake fulani katika mifumo labda ya mifumo labda ya excretion, mifumo ya utoaji taka mwili. Hiyo mifumo ina organs zake. Yakija ana attack hivyo vitu vikiwa vina shida, mtu anasema ana shida kwenye ini, alifariki kwa shida ya ini. Ndio maana nimezungumza kuhusu magonjwa, ujue kwamba hata ini limepata shida. Iwe ulipata shida kwa sababu ya uzembe, uwe ulipata shida kwa sababu ya tabia ya kutumia vilevi vikali, iwe umepata shida uliwekewa sumu, bado hata hizo organs zikiwa zina shida, Mungu anao uwezo wa kuziponya zikawa tena mpya. Naamani ngozi yake iliyoharibiwa kwa ukoma ilirejezwa tena kama ngozi ya mtoto mchanga. Ndicho kinazungumzwa kwenye kitabu cha Ayubu sura 33. Elihu anatoa lecture nzito kwa Ayubu kwamba huyu pamoja na mangozi yako na majipu unajikuna kwa vigae, akiwepo mwombezi, akiwepo mkalimani, akiwepo, utasoma Ayubu 33:19 mpaka 26. Anasema akiwepo mkalimani, ataposema mzuieni huyu asishuke kaburini, ndipo huyo ngozi ya huyu mtu ambaye imeharibiwa kabisa itarudi tena kuwa kama ya mtoto mchanga. Ini lililoharibiwa kwa vilevi, ini lililoharibiwa kwa sumu sijui na vitu gani, figo zisizofanya kazi, Mungu anao uwezo wa kuzifanya zikawa mpya tena. Kwa hiyo weka imani yako kwa Mungu, usimame hapo mpaka ipone. Kama unakaa na shida ya hizo, ni kwamba wazi utaondoka navyo. Yaani wewe umeambiwa kwamba una shida ya mapafu, una shida ya figo, una shida sijui kwenye nini, una shida, ukienda kukaa nazo ni wazi zitakuondoa. Weka imani kwa Mungu, hakikisha inatoka. Nimeweka mkazo mkubwa hapo sana kwa sababu ndipo Mungu ananipa kutia mkazo kwa watu wa Mungu wa nyakati hizi. Kwa hiyo mwili ukiona hauwezi kuitumia roho tena, roho inaondoka. Roho ikiona haiwezi kutumia tena mwili, roho inatoka. Roho inaweza ikatoka au ikatolewa. Biblia inasema hapa, na akiwa katika kutoa roho yake Raheli. Biblia inasema kwenye kitabu tena cha Luka, kitabu cha Mathayo 27, kisha kupaza sauti yake Yesu akasalimu kuitoa, akaitoa roho yake. Mtu ambaye amekuta yupo kwenye ajali, alafu gari imepita juu yake imemkanyaga, Roho haitahusika na yale maumivu ya mwili kukanyagwa, kusagwa na gari. Niliona video moja tu kwenye simu ninayo, mdada mmoja ameangukiwa na kontena ya mzigo, sio alipita karibu na lori la mizigo, kontena imemshukia, amebanwa hivi nusu ya mwili. Unajua, pamoja na maumivu yale na kulia, Watanzania wenzangu mniokoe, mfanyaje, yale maumivu yale hayahusishi roho. Yale maumivu yanautocha mwili, roho ikigundua mwili siwezi kutumia tena, roho inaondoka. Mtu ambaye ameliwa na simba, maumivu ya kuliwa na simba, muda analaluliwa, anafanyaje? Yale maumivu hayaigusi roho, roho haihusiani na maumivu yale. Yale ni yameukuta mwili, anasikia maumivu. Sababu za kusikia maumivu ni sababu tu za kitabibu. Yaani unaweza kupewa maelezo ya kibiolojia kwa nini mtu ana feel pain. Na ukweli ni kwamba mtu ana feel pain kwa sababu ya taarifa. Kunakuwa na nerve impulses zinatafsiriwa na ubongo, zinarudisha taarifa kwamba hapo ni kwamba unaumizwa hapo. Mtu akichomwa sindano, maumivu hayasababishwi na ile sindano. Maumivu ni ubongo ndio unaamua kutafsiri kwamba pale ninaumizwa. Ubongo ukiwa kama kutakuwa hakuna shida. Ndio maana mtu aliye paralyze, sehemu iliyo paralyze anaweza asisense kitu. Ubongo hauna connection hapo. Kwa hiyo ubongo ndio unatafsiri hapo umegusa moto, toa. Kwa hiyo mtu anayekufa mwili huu unahusika na hayo maumivu, lakini sio roho yake. Iwe ni kifo cha kuzama majini, cha kuungua moto, cha kuanguka na helikopta, you name it, chochote kile, akitaihusisha roho. Ndio maana somo letu la umilele Mungu analeta mkazo mkubwa, kwa sababu mwili huu una gia yake, utaondoka hapa, lakini ile roho yako ina thamani kubwa sana. Ndio maana Mungu amekuletea somo hili ili akusaidie, ili akusaidie. Sasa kuna kesi ninaiacha kwa sasa, taifundisha kwenye somo langu la kuhusiana ufunuo juu ya mwili. Huko ndo tutachambua kwa kina sana. Lakini kwa sababu mwanadamu ni roho, wako wanadamu wachawi tu, wako wachawi wenye teknolojia ya kuiacha miili yao wakaondoka roho zao kwenda kufanya mambo mengine huko. Akiwa mwili, mkienda kumtafuta chumbani kwake mnakuta mwili bado upo, lakini roho ameondoka kwa roho yake. Wapo wanafanya hivyo. Nilipata hizo simulizi, kuna vijiji vina uchawi. Kwa hiyo nilipata simulizi za watu walienda kutembelea kwenye moja ya vijiji ninachokifahamu, wakawa wanalala nje. Kwa desturi za hicho kijiji hawalali ndani, wanatandika mikeka nje, wanalala nje. Sasa wakakuta huyu mtu, mvua inaanza kunyesha, watu wanaamka kwenda kujikinga ndani, wakaona yeye bado amelala zake, mvua inapiga. Walipotaka wengine wageni kumwamsha, wakamwambia msimwamshe huyo, hayupo. Yaani wenyeji wanajua kwamba huyu ni huyu mwenzetu tunajuaga ana tabia za uanga huyu, na huenda wameshauzoelea uchawi. Kwa hiyo wenyeji wanafikiri mbona atoki, mvua inamnyeshea. Watu wakamwambia huyu hayupo. Mvua inaonekana mvua ilinyesha akiwa zake. Unajua wachawi na wenyewe wana ukomo, hawawezi mambo yote. Sasa mvua ametoka kwenda kufanya mambo yake ya kichawi na kuhudhuria vikao vyao vya kichawi, amewaachia mwili hapa, kumbe yeye mwenyewe halisi ameondoka. Huyu mwenyewe halisi anayeondoka ndio ninayemzungumzia huyu mimi. Mvua ni ya Mungu. Sasa mvua imenyesha, yeye kabla hajarudi hakuwa na namna ya kuwahi kuurudia mwili wake ili auondoe sehemu inayoonyesha mvua. Na niwahi kusikia habari za mwanamuziki mmoja duniani hapa, Mkongomani, alikuwa naye anafanya hizo astral travel za kuondoka, unauacha mwili. Nilisimuliwa na Mkongo fulani. Swala la proof yake itakuwa kama ni ngumu sawa, lakini niliambiwa kuna mwanamuziki mmoja wa Kikongo wa zamani, sijui kama ni Pepe Kalle au ni nani, lakini nilitajiwaga na jina. Niliambiwa alikuwa na tabia ya kufanya hizo astral travel za kuondoka kiroho unauacha mwili. Sasa hizo safari zake, kuna wakati akaondoka akachelewa kurudi. Kwenye kuchelewa kurudi akakuta huku mwili, unajua unakaa siku 2 3 4, akakuta mwili huku umeharibika. Watu wanaojua wanasema kifo chake ni cha namna hiyo, kinachotokana na kujiondoa ondoa, alafu akachelewa akakuta mwili umeharibika. Shetani hana alternative ya kukupa mwili. Mwili mwenye uwezo wa kukupa mwili huu ni Yesu peke yake. Yesu ni muumbaji. All things were done by him, were created by him and for him. All things in him hold together. Ni Yesu tu. Vitu vyote Yesu ndo alikaa kama fundi stadi wa kudesign mambo mwanadamu afananie vipi wakati wa uumbaji. Yesu Kristo ndiye anayetajwa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8, Personified Wisdom of God. Mithali 8:23 mpaka 30. Anasema yeye alikuwa ni fundi stadi wakati wa uumbaji. Ndo alidesign vitu viendaje. Kwamba hapa kwenye figo kuwe na upande wa huku na wa pili huku. Fundi stadi wale design hayo mambo kwamba pua ya mwanadamu isigeukie juu akasumbuka muda mvua inanyesha maji igeukie chini. Fundi stadi wale buni ni Yesu. Ndio ana uwezo wa kukupa mwili kama mwili huu utapotea. Kwenye Biblia kuna visa kama visa viwili vya kufufuka. Nilitaja aina za ufufuo.
Kuna visa kama viwili vya kufufuka. Kuna visa viwili, Elia aliwahi kufufua na Elisha mtumishi wa Elia, baadaye naye Elisha alikuja kufufua. Wote walifufua watoto wadogo. Hakuna cases za Agano la Kale kufufua watu wakubwa zilizokuwa recorded kwenye Biblia. Ila Elia alifufua katoto kadogo, Elisha naye alifufua. Sasa kinachofanyika muda wa ufufuo ni kwamba roho inaurudia mwili. Roho inaurudia mwili. Roho inaurudia mwili. Alichokuwa anakifanya pale Elia kumrejeza yule mtoto ni kwamba roho inakuja inaurudia mwili. Wote kwenye kesi za kufufuka hizo kutokea, utasikia kesi za mtu aliporudia mwili wake akapiga chafya, sio akafanyaje. Hiyo haina uhusiano na kufufuka, ni kama tu activation. Yani mimi kwa ufahamu wangu wa Roho Mtakatifu ni kama tu kuactivate systems za mwili, maana mtu anakuwa amekufa. Yesu ana akili, Yesu ana akili kuliko madaktari wote wa duniani. Hakuhitaji afanye medical doctor, asome medicine pale Muhimbili ili ajue huyu aliyefufuka anapaswa apewe uji. Yesu ana akili hizo tayari, anajua kila kitu. Alimfufua pale binti Yairo akaamuru mpeni chakula. Maana mwili umekata roho pale, wameshakaa naye, mpeni chakula. Anataka kuactivate tu systems zirudi tena kwenye kufanya kazi. Ndio maana wengi unakuja kukuta katoto kanafufuka, kanapiga chafya kama kuyaamsha tena mapafu na system tu za mwili zingine ziendelee. Hiyo sio elimu ya biology ya duniani, nakupa elimu ya Roho Mtakatifu. Sasa Agano Jipya lina cases kama 6 za ufufuo. Yesu alifufua, cases za Yesu kufufua. Yesu alifufua watu wanne waliothibitika wamekufa, watu wanne aliwarudisha, they came back to life. Petro alifufua, alimfufua Dorcas. Paulo alimfufua Eutiko. Sasa hizi cases za kufufua zote, wao waliofufuka walifufuka kwa kupitia miili yao ile ile. Binti Yairo alirudia mwili wake ule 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 aliurudia. Ni kama tu roho inakuja na uingia tena. Yesu alipokuwa anamwambia Lazaro njoo huku nje, alikuwa anazungumza na Lazaro halisi kwanza, alafu naomba niweke sawa hapo. Wote hao walifufua watu wengine miili yao ikiwa haijaharibika. Lakini Yesu Kristo hakuhitaji kuwe na huo mteremko kwamba lazima kujiita roho irudie mwili wake ule ule. No, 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 no. Yesu yeye ndo muumbaji. Kwa hiyo mwili wa Lazaro siku 4 ulikuwa umeoza. Watu wa biolojia wanajua huwezi kuweka mwili kwenye pango huko kuna joto kali, uweke huko mwili siku 4 alafu bado mwili uwe kama ulivyo, umezungushiwa masanda, umeswekwa ndani kwenye makaburi yakuwa anachimba miamba huko, ameweka kwenye mwamba, joto kali kwenye caves, alafu siku ya 4 mwili ubaki. Mwili ulikuwa umekwisha kuoza. Next step baada ya kifo kwenye huu mwili pasipo roho, mwili unaanza kudecompose. Mwili unaanza kudecompose. Nina siri ndefu sana mambo ya kifo, ila niliyafupisha kwa sababu niende tu kwenye kile ambacho kiini cha somo. Lakini decomposition itatokea hata ufanywe nini. Kuna wanadamu hapa duniani kama mtawala wa Misri Farao yule, wamefanya yule Farao walifanya bidii kubwa, wanamtunza kwa madawa mengi wanamwekea, lakini angalia picha za kila ule wakati wa makumbusho wanapotoa mwili, kama mwili kapo kamesinyaa, wanajitahidi kufanya vitu madawa mengi ya kusababisha usiozo wanauka, lakini bado tu mwanadamu ni mwanadamu, ule mwili wa udongo hauna namna, gharama na bajeti ni nyingi. Hata mwili wa Mao Zedong wa China, Mao Zedong kama ni Korea ni Japani, sina kumbukumbu zake vizuri, lakini Mao Zedong pamoja na umashuhuri wake na kuutunza mwili, wanajitahidi kuweka bajeti kubwa ya kuutunza, bado yule mwenyewe halisi sio ule mwili wapo nao wanautunza kwa bajeti kubwa ya serikali. Yeye mwenyewe halisi aliondoka. Yeye mwenyewe halisi aliondoka. Kwa hiyo Yesu alimfanyia Lazaro, alimpa Lazaro mwili mwingine kabisa, na roho ikauingia mwili mwingine, Lazaro akatoka. Hiyo kazi anaifanya Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Yesu anaweza kila kitu. Hakuna mwanadamu, ni Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Kwenye haya mambo ya maisha ya baada ya duniani hapa, usalama ni kuwa na Yesu tu. Nitakwenda kukupa hivyo visa sasa hivi. Sasa ninaenda kukupa shuhuda za watu ambao walipata clinical death. Unajua, unaweza ukawa una auamini shuhuda za kina Moses Kulola kwamba nilitoka hivi mwili nikauvua kama koti, nikanyanyuka, nikajikuta nimemuona Bwana, nimemuona Yesu kwenye kiti cha enzi. Hizo unaweza usiziamini kwa sababu unaweza kuwa sio wa dini yako, Unaweza kuwa sio dhehebu lako. Nikikupa shuhuda za kina Nyisaki Chaula za mtu kuanguka na kujikuta ametokezea mbinguni, ametokezea kuzimu. Nyisaki Chaula wa Mbeya, Uyole Mbeya. Unaweza usiziamini sana, na mimi wala sina mpango wa kuletea shuhuda hizo. Unaweza usiamini sana shuhuda za kina Domitila za kumwona Yesu, kuona Domitila anasema aliona mpaka mbinguni kuna eneo alikuta watoto wadogo ambao mimba zao zilikuwa aborted, aliwaona wapo mikono imebanana wanamlilia Mungu saa ya hukumu ifike. Maana wale walioharibu mimba yao kwa kuwatoa wamewafanya kule kwenye ulimwengu wa milele wana mikono iliyoshikamana. Anasema aliwaona wapo hivyo wakimlilia Mungu muda wa hukumu ifike, maana wanashindwa kumsifu Mungu vizuri. Cases hizo sitaki kuzileta sasa hivi, wala sitaki kuletea cases za Allen Zangbos yule wa kwenye kile kitabu cha saa 48 kuzimu, isiyo kasema amini hizi hizi siamini. Na kuletea shuhuda ambazo hazihitaji kujua wewe ni wa dini gani, kwa sababu Mungu aliamua kufanya watu wa tabia ya asili kabisa, wa tabia ya asili kabisa waweze kujua. Sasa usikose session itakayofuata. Tunaishia hapa kwa sasa. Usikose session itakayofuata kwa sababu utaenda kuona kwa kina shuhuda za watu ambao wana vyeti kabisa vya kifo Mungu aliwapa kurudi tena. Nitakwenda kuzungumza na hawa watu hawajahojiwa kanisani, waliohojiwa kwenye kituo cha Marekani ABC News. Mimi sio mtazamaji mzuri wa TV, lakini hiyo siku Mungu alitaka nisikie, akanifanya nikarudi nyumbani kabla wakati saa 5 asubuhi. Nikakuta kwenye kipindi kwenye hiyo TV, wana kipindi kimewekwa pale kinaitwa Beyond Belief, mambo ambayo ni zaidi ya vile mnaweza kuamini. Na ni sio session hiyo, sio kituo cha television cha kidini, sio cha kidini. Lakini walitafuta wanadamu wenye vyeti kabisa, wenye clinical death certificates. Alafu wakahoji nini kiliwakuta, nini kilifanya ukafa ukawepo tena. Stay tuned, usikose session inayofuata na Mungu akubariki sana.